Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, shukrani kwa wewe ambaye bado uko na sisi, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe nikukumbushe kufanya hivyo ili kwenye nafasi ya kupata taarifa na video zetu nyingi kila zinazofikia. Kama leo hii imetufikia hapa kutoka bodi ya ligi kwa wakati huu ambao ligi imesimama ili kupisha michezo ya kimataifa. Bodi ya ligi sasa kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi ilikaa kikao tarehe 26 mwezi huu wa 8 na kupitia matukio mbalimbali ya ligi kisha kufanya maamuzi kulingana na hayo matukio. Na mojawapo matukio ambayo bodi ya ligi yaliyatazama kwa jicho la utofauti ni yale ambayo yalihusisha imani za ushirikina. Yes, unaweza kushangaa hivyo. Vipi mpira wa miguu na imani za ushirikina? Sasa katika mechi namba 6 ambapo ni Coastal Union wao walicheza dhidi ya KMC, klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji na maofisa wake kumwaga vitu vyenye asili ya kimiminika uwanjani wakati wakipasha misuli joto ama wakati wakifanya warm up, wazungu wanasema hivyo, kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 17, 2022. Sasa kamati imejiridhisha kwamba kitendo hicho si moja ya matukio ya kawaida ya maandalizi ya mchezo na kilileta taswira mbaya iliyohusishwa moja kwa moja na imani za kishirikina. Sasa sio hivyo tu, lakini pia klabu ya Kagera Sugar wao katika mchezo namba 8 ambao walikuwa wageni dhidi ya Azam FC, klabu ya Kagera Sugar imetozwa faini pia ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji na maofisa wake kumwaga vitu vyenye asili ya mbegu uwanjani wakati wakipasha moto misuli kabla ya kuanza kwa mchezo huo nambari 8 kwenye uwanja wa Azam Complex kule jijini Dar es Salaam Agosti 17, 2022. Lakini klabu ya tatu ambayo imekumbwa na hii shutuma na hii dhahma ya ushirikina ni Polisi Tanzania, ambao wao katika mchezo wao dhidi ya KMC FC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kumwaga vitu vyenye asili ya unga wakati wakiingia uwanjani kupasha moto misuli kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 21. Sasa katika matukio haya yote, kamati imejiridhisha kwamba hivyo vitendo si moja ya matukio ya kawaida ya maandalizi ya mchezo na vilileta taswira mbaya iliyohusishwa moja kwa moja na imani za kishirikina, na hivyo vitendo vyote ambavyo vimefanywa na hizo timu ni kinyume na uzingativu wa kanuni ya 47 kifungu cha 30 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Sasa mbali na hivyo pia kamati hii ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi imeitoza faini klabu ya Young Africans ya jumla shilingi milioni 1.5 kwa makosa mawili, la kwanza ikiwemo mashabiki wake kurusha chupa za maji uwanjani wakati wa mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa goli 2-1 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Lakini pia katika mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga ambao hapo walitozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya mabadiliko ya wachezaji kwa mikupuo 4 badala ya mikupuo mitatu tu kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 32 ya ligi kuu kuhusu taratibu za kimichezo. Mtazamaji wa Habari Kwanza, umesikia hapo namna ambavyo bodi ya uendeshaji wa ligi imekaa kikao na kuangazia hayo matendo ya ushirikina yaliyojitokeza katika baadhi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu. Kwako wewe, hebu weka maoni yako hapo chini. Unadhani je, hizi imani za kishirikina kweli zina faida yoyote kwenye mpira wa miguu ama ni ushamba na uzandi kitu tuachane nao sisi wanazi wa mpira? Fanya kuweka maoni yako kwenye comment section hapo chini, na nikukumbushe kwa wewe bado hauja subscribe kufanya hivyo ili kuwa kwenye nafasi ya kupata taarifa na video nyingi kede wa kede kila ambapo zinatufikia. And of course, huu ni msimu mpya wa Habari Kwanza, Habari Kwanza, habari kwa wakati. Jina langu ni Sabi Blessed, Instagram, Twitter nafahamika hivyo. Ciao.